Yeka.
Kwa brand na ukubwa ambao yuko nao Rayvanny, ni mtu ambaye watu wengi hawaku expect kama labda angeweza kuzama kwa Paula kiasi ile, akawa ndo mtu ambaye anamposti sana Paula, anamweka sana mbele, anamweka sana public Paula na vitu vingine kama hivyo. Pengine labda tunatamani kufahamu mahusiano yake yote yanaonekana haya ni tofauti sana, kwa sababu inaonekana Rayvany kama ndo unaweka sana public, yani uko front sana ku show up kwamba umezama kwenye mapenzi. What's so special ambacho Rayvany anakipata kwenye mahusiano yake ya sasa hivi? Pengine imekuwa tofauti na mahusiano yake yaliyopita.
Cha kwanza nachoweza kusema ni kwamba madaraja Morogoro yamewekwa katika standard nzuri sana. Tumependa Morogoro uoto. I'm kidding Mchaga. Kuna vitu vingine ambavyo sipendi kuviongelea, lakini sasa mimi maisha yangu ni matendo yangu na maisha. Yaani unachokiona ndo kinachotokea. It's hard for me to explain na kuanza kuongea kwa sababu most of the time sipendi kuongea vitu ambavyo ni personal. Kwa hiyo unachokiona ndo kipo hivyo. What? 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 Amaboko. Wote wote amagulu. Wote se amaboko. Wote amagulu. Chafu. Nasema po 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 po. Hey, weka chupa kwa chupa na moshi tulewe. Nasema po.
Wasafi FM au vipi eh?
Yeah, man.
Chui, what's up bro?
Nakuaje baba?
Kama kawa.
Hatari.
Bwana, kumbuka mara ya mwisho tulipiga story kuhusiana na album by the way, si ndio?
Album Sando. Yeah, sir.
Yeah, Sound from Africa, tukapiga story nyingi sana vitu kama hivyo, lakini
Yes, sir.
Oh yes.
hatukupiga story live au vipi eh?
Kweli.
Tuambie kwanza imeendaje album? Tunaona namna ambavyo namba zinakimbia ama Spotify huko na nini nakimbiza kinoma.
Yeah.
Imeendaje? Vile ambavyo ulitarajia au imeenda tofauti na vile ambavyo ulitarajia?
Imeenda zaidi ambavyo nilitarajia kwa sababu matunda ni mengi, speaking about revenue, mapato, mauzo ya kwenye streams na nini. Na bosi wangu yuko hapa. Kwanza mabosi wangu wako wote hapa wangeweza kuwa mashahidi, lakini kuacha hivyo tukupata nafasi ya kushoot videos nyingi za kutoa video nyingi za kwenye Sound from Africa.
Yeah.
Lakini video nyingi niko nazo mkononi tayari. So kutoka na Sound from Africa season ambapo nitatoa video zote.
Yeah.
Naweza nikachata video tatu siku moja. Tagombana na management lakini nafikiria.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini imefika mafanikio ambayo ni zaidi hata ambavyo nilikuwa nimetarajia kwa sababu nyimbo zimeenda sehemu nyingi, lakini pia watu wengi wamestream. Kiufupi itoshe kusema tumepata pesa.
Okay.
Uliwahi kufikiria kwamba utakuja kutokea kwenye billboards za Times Square na baada ya pia album Sound from Africa kutokea pale? Ulijisikiaje kama wewe mwanamuziki kutoka Tanzania?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja ni kwamba saizi naweza nikasema kwamba kila kitu kinawezekanika kwa sababu nakumbuka tulikuwa kwenye show Kahama, kama sio Kahama ilikuwa ni sio mkoa gani, nilikuwa nimekaa nyuma kwenye back seat na Simba, nikamwambia baba, mimi natamani siku nikae kwenye billboard Times Square.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia hivi tunashindwa nini? Akaniambia wewe tulia. Na angalia yeye hajawahi weka cover lake wala albamu yake.
Yeah.
Hakuniambia chochote. Mimi nakumbuka siku nimeamka hiyo nikakuta kaposti albamu yangu iko Times Square, snows na dondoka. I was like, yo, this is like a dream come true.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaelewa sijui.
Yes, sir. Yes, sir.
So ilikuwa ni surprise kubwa sana kwangu. Sikujua mimi alifanyaje fanyaje, aliongeaje kwanza. Yeah, of course.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Kuna yeah.
So yeah.
Yeah.
So hiyo inatokea tu pale unapokuwa kwenye big team au sio bana, big family, that's love.
Yeah.
Mtu mwingine akasema mimi na lebo, mimi ndo Simba. Hebu ngoja kwanza niweke hata boy from Tandale niwakumbushe kidogo.
Yeah.
Yeah.
Mi najua historia
Yeah.
Yeah, so
ya Rayvanny kwenye game ilikuwa ngumu sana, au sio?
the feeling was amazing na kuona kwamba unajua ni wanakwambia huwezi kusema umeenda Marekani kama hujaenda New York.
Yes, sir.
Yeah.
Yeah, for real.
That's reality. Unaweza ukaenda, nilikuwa maana pale Washington, anajua nani?
Yeah.
Yeah.
Nilienda Chicago, nani anajua? Lakini ukiwa New York ndio umeenda Marekani.
Yeah.
Sasa mimi New York half Times Square, bro, sana.
For real. Big thing.
Historia ya Rayvanny.
Sana. Na the story behind it, hata nilivyoweka ile ilipokuwepo ile cover ya album, nilifanya na wimbo na Enisa ambaye anatoka New York.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Katika mizunguko yake ya 1 2 na 3 aka, yo, I see you.
Yeah.
I was like, yeah. I was like, yo, calm down, calm
Yeah.
Yeah.
down.
Calm down. This is Chui.
It's normal. Yes. So you see.
Yeah.
Vany, kuna baadhi ya vijana wanakuja hapa tutapiga na story kama na give up hivi kwenye game na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah. Yeah.
Sio lengo kuambia tuwaje next level, no man. Lengo tuambie kidogo sisi tumepitaje mpaka tumefikia hapa ambako tupo.
Yeah.
Mimi nimeangalia hustle zako zilikuwa ngumu sana, ingekuwa mwingine angekata tamaa mapema sana.
Yeah. Yes. Yes.
Tumkumbushe kidogo ilikuwaje mpaka leo kukuona hapa ambako upo, na tumwaminishe kwamba na yeye kwa njia zake ambazo anapita one day atafika kule ambako anapahitaji.
Yeah. Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja kwa mtu yote ambaye anahangaika especially kwenye muziki, anatakiwa ajue popote anaposikia hii sauti kwamba anachofanya saizi ni kidogo kuliko atakachokifanya akitoka. Hustle sio ile unapokuwa na hustle kuwa star.
Yeah.
Hustle ni ile unapokuwa star kuendelea ku maintain na kufika mbali zaidi. Hiyo ndo hustle kubwa.
Yes.
Yaani uwauliza watu wote kutoka kina Brother Fande, Lion, kila mtu. Kwa sababu unapotoka pale ndo umebeba mzigo ambao huwezi kuutua. Ndio maana nakwambia ustar mzigo wa miba.
Yeah.
Kuna matusi, ukikaa kidogo umepotea, inabidi utoe ngoma kali kila siku, unabidi, so hustle haiwezi kustop. Kwa inabidi aongeze bidii, aongeze nguvu na ajue kabisa kwamba akitoka sasa ndo anaanza hustle yenyewe official.
Okay.
Yes, hustle haiwezi kusimama.
Sawa. Kwenye jukwaa la WAUKAE Festival 2021 nazungumzia siku ya leo, umejipanga vipi wewe kama chui kwa upande wako?
Yeah. Itoshe kusema ni miujiza.
Bila kwa sio?
Yes.
Haina noma. Bwana huyo ni chui.